Mpenzi mtazamaji wa Madola TV na ELISHADAI Media, karibu sana. Ilikuwa ni tamasha la Twenzetu kwa Yesu ambalo limeandaliwa na Upendo Media. Sasa kati ya waimbaji ambao walikuwa wakiperform siku ya leo, Komando wa Yesu ni miongoni mwao. Komando wa Yesu, kwanza hongera na huduma.
Asante, nashukuru.
Amina. Umedondosha bonge moja la performance, tumebarikiwa watumishi. Kitu gani ambacho umekiona baada ya kushuka stage na ulikitarajia wakati unapanda stage pia?
Kila nilichokiona kwangu ni surprise, sio kwamba nilikuwa nina picha. Unajua tunafanya, tunaimba, lakini anayetoa kibali ni Mungu sasa. Kwa hiyo sikuwa na picha kamili kwamba itakuwa hivi. Kwa sababu kwanza ukiangalia ni tukio langu la kwanza kufanya tukio kubwa kama hili. Huwa nafanya tukio lakini hili ni kubwa sana. Lakini sikuwa na picha kamili, lakini nilijua tu kwamba watu wataguswa, watabarikiwa, lakini sikujua kama itakuwa kwa picha hii ambayo nimeona leo. Kwa hiyo nimebarikiwa na nimeona kumbe wimbo umeenda mbali. Lakini kikubwa tu ni kumshukuru Mungu na kusema kwamba isiwe sababu sasa ya kujiinua. Eti kwa sababu watu wamepokea, maana mimi si mimi ninafanya watu wapokee hivi. Ya, ni Mungu tu anasababisha kitu kama hicho. Kwa hiyo nimejifunza kwamba nisijiinue, niendelee kujishusha ili watu waendelee kubarikiwa zaidi. Ya.
Na wakati unapanda katika jukwaa kubwa kama hili, kitu gani ambacho kilikuwa akilini mwako kabla ya kudondosha performance ambayo tumeweza kuipokea?
Kitu kikubwa tu nilimuomba Mungu kwamba wimbo upate kibali. Unajua unaweza ukaimba wimbo ule ule ambao watu wanaupenda, lakini kama ukikosa kibali unakuta watu hawabarikiwi, yani hawapokei. Kwa hiyo nichoomba Mungu ni kwamba sifa na utukufu zirudi kwake, watu wapokee kupitia kurudisha sifa na utukufu kwake yeye. Si kwa sababu mimi nisifiwe, hapana. Na ndio alikuwa ni maombi yangu hata wakati niko kwenye hema hapana, nilikuwa naomba Mungu, naomba siku ya leo watu waone kile ambacho umeweka ndani yangu, si kwa sababu ya mimi nisifiwe, ni kwa sababu ya wewe, watu wamuone Mungu nayemtumikia kupitia kile ambacho umeweka ndani yangu. Kwa hiyo na kweli nimeona hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Na Yamebadilika ni wimbo ambao umefanya vizuri na watu wengi wamepokea kwa ukubwa zaidi. Wakati unauandaa wimbo ulitegemea mapokezi haya ambayo unaendelea kuyapata mpaka sasa hivi?
Hapana. Mimi nilijua tu kwamba kwa siku Mungu ataniinua, lakini huwezi kupata picha kamili. Kwa hiyo sasa hii sasa ndio picha kamili ambayo naendelea kuiona na kuishuhudia. Kwa hiyo naendelea kumtukuza Mungu tu katika yote. Yeah.
Na nakumbuka baada ya kutoa wimbo huu haukufanya vizuri, yani kwamba umetoa ukafanya vizuri wiki iliyofuata, bali ilipita miezi kama mingapi baadaye ukaja ukafanya vizuri. Baada sasa, kabla ya wimbo kufanya vizuri hapa katikati, kitu gani ambacho kilikuwa akilini mwako Komando?
Wakati upi sasa? Wakati wimbo ulikuwa umelala au wakati umechangamka?
Wakati tulitoa wimbo ukaa haukufanya vizuri papo ukafanya vizuri, hapana, bali ulikaa baadaye ukaja kwanza kufanya vizuri kama baada ya miezi miwili mitatu.
Miezi sita.
Hichi kipindi ambacho kilikuwa kimya, kichwani mwako ulikuwa unafikiria nini kuhusiana na wimbo huu Yamebadilika?
Nilichofikiria tu ni kwamba wakati haujafika, na nilivumilia kama ambavyo huwa navumilia, kwa sababu huu wimbo unaweza kawa wa labda wa 30 au 40. Na huwa nikitoa navumilia tu. Kama usipofanya vizuri najua tu kwamba sijaitiwa tu kufanya vizuri, nimeitiwa kufanya kazi. Au mambo mengine kufanya vizuri ni mpango wa Mungu sasa. Kwa hiyo nilivyoona nimetoa wimbo Yamebadilika, baada ya miezi 6 bado unatembea kawaida, nilijua tu kwamba labda wakati haujafika. Kwa hiyo niandaa wimbo mwingine kama unavyokumbuka, kama ukikumbuka wimbo wa Jina ni wimbo ambao ulifuata baada ya Yamebadilika, na nimeutoa baada ya kuona Yamebadilika ifanye vizuri tena, nikautoa ule. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, wakati ule wimbo nimeutoa haukupita hata siku 3 ndio Yamebadilika sasa, nikaona tayari kwenye mitandao hasa Kenya wapi wimbo unafanya vizuri. Kwa hiyo nilimtukuza Mungu tu, na mpaka sasa bado naendelea kumtukuza Mungu.
Na Yamebadilika umeimba Komando Yesu ukiwa umemshirikisha mwimbaji nyimbo za Injili Martha Baraka. Kulikuwa kuna ugumu gani labda wa kumshirikisha mwimbaji mkubwa kama Martha?
Ugumu ni mahusiano. Unajua mahusiano yanaweza kufanya pakawa na ugumu au pasiwe na ugumu. Mimi na Madam Martha ni watu ambao tulikuwa tuna mahusiano mazuri kabla hata ya kuimba na yeye. Na yeye kati ya mashabiki zangu, yeye ndo aliyeniambia, si kwamba mimi ndo naongea hapa. Yeye ndo ambaye aliniambia kwamba mimi huwa ni shabiki yako na familia yangu yote. Kwa hiyo nilivyoimba naye niliona kwamba naimba na mtu ambaye kwanza ni shabiki yangu na ananikubali. Kwa hiyo sikuona ugumu wowote. Na kama unavyojua wimbo nilitengeneza mwenyewe, mimi ni producer, na yani hatukuvutana sana. Kila kitu kilienda vizuri kama unavyoona. Yeah.
Na wanasema bwana Komando sasa hivi ni mwimbaji mkubwa ambaye kila mtu anatamani kuwa karibu naye, lakini sasa hivi kama ameanza kuwakwepa wale watu ambao walikuwa nao zamani. Sasa hivi Komando bwana haishikiki kabisa. Nikasema da, nikutana na Komando Yesu nitamuuliza hili swali, lina ukweli gani?
Nafikiri unamuona Smart Boy. Si umeona Smart Boy?
Smart Boy huyo.
Ingekuwa kwamba nawakwepa watu ambao tulitoka nao mbali, basi nisingekuwa na Smart Boy. Smart Boy ni rafiki yangu toka, yani toka Komando wa Yesu, watu hawamjui Komando wa Yesu. Na amenisupport sana. Na leo tena ndiye amenisupport leo. Kama unavyoona ni support yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba sijawaacha watu ambao tulikuwa nao. Ukiona mtu anasema kwamba nimemwacha ni kwa sababu yeye ndiye aliyeniacha kwanza. Sasa anashindwa kufungua kwamba nilimwacha huyu dogo, sasa nikimshobokea itaonekana kama Kama namshobokea, kwa hiyo anajitenga mwenyewe, lakini siwezi kumtenga mtu kwa sababu kwamba nimeinuka. Hapana, kwa sababu aise, hii ni huduma. Leo kuna leo, kuna kesho. Leo nipo, kesho atainuka mwingine. Kwa hiyo siwezi nikamtenga mtu. Ya, siwezi.
Na kuna tabu gani labda ya kukaa katika nafasi ya ukubwa ambayo umekaa leo hii Komando wa Yesu? Kuna ugumu gani wa kukaa katika nafasi ya ukubwa, yani kwamba unajulikana huku na huku ukakaa katika nafasi, ugumu uko vipi?
Ugumu tu ni pale ambapo unajua mafanikio yakiwa makubwa na adui yanakuwa wakubwa pia. Kwa hiyo yani ugumu ni huo tu. Yani watu wako attention, si kwamba naongea vibaya, lakini kuna watu ambao wako attention kuona kwamba niishie hivi hivi nilivyo na ikiwezekana nishuke kabisa. Wapo watu ambao wako hivyo, lakini ugumu tu ni kwamba sasa kama nilikuwa siko serious, kwa sababu natakiwa niongeze userious, kwamba Mungu anipe nyimbo zingine nzuri ambazo zitawabariki watu. Yani kuna ugumu tu, ugumu ni mwingi na changamoto ni nyingi. Hata tu maisha ya kawaida inakuwa ni shida sasa. Inakuwa ni shida. Siwezi nikatembea tu nikajiamini sehemu yote nikaenda mwenyewe, ni ngumu kwa sababu maadui ni wengi. Unapoinuka maadui wanakuwa ni wengi sana. Lakini yote kwa yote, Mungu anapomuinua mtu tayari anakuwa ameshaandaa na mazingira ya ulinzi wako. Kwa hiyo mimi sina shaka.
Na uliposti katika peji yako ya Facebook ukaandika ukasema kwamba uzuri aliyeniinua ni Mungu. Wakati wa unaandika ile caption, labda ulikuwa katika mazingira gani?
Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba huwezi kuinuka bila kupitia kwao. Sasa namshukuru Mungu kwa sasa sijapitia kwa mtu yeyote. Mungu ndiye amesimama kama manager, kama promoter. Kwa hiyo kazi ambayo imefanyika kupitia mitandao ya kijamii ilitakiwa afanye management. Lakini mwisho wa siku Mungu amesimama kama management. Kwa hiyo nikasema namshukuru au nashukuru kwa sababu Mungu ndiye aliyeniinua. Kwa sababu Mungu akimuinua mtu, mimi naamini kabisa kuna mwanadamu ambaye anaweza kumshusha. Lakini mwanadamu akiinuliwa na mwanadamu mwenzie, siku tu akizingua mwanadamu anaweza akaenda akamchechea na yeye, na kuanzia hapo mziki ukaishia hapo. Akapiga simu hata kwenye vyombo vya habari, msicheze wimbo wake kwa sababu yeye ndiye sababu ya wewe kuinuka. Ndio maana nikasema kwamba nashukuru kwa sababu aliyeniinua ni Mungu. Si kwamba nakataa kufanya kazi na watu wengine. Hapana, lakini nashukuru kwa sababu kuinuka kwangu hajahusika mwanadamu kabisa. Yeah.
Na inasemekana bwana kuna watu walikufuata na wakutaka kukusimamia katika muziki wako na ni kama na uliwakataa eti.
Ya ndio, yani wakati nahangaika hawakutokea. Sasa Mungu ashatengeneza njia ndio watokee. Sasa inakuwa hao wamefuata maslahi, sio kunisaidia tena. Kwa hiyo mimi ni yani kifupi tu ni hivyo. Lakini kama watatokea ambao yani wametumwa na Mungu sana, lakini kwa sasa
Sasa wale uliwagundua vipi kama wamejituma hao wa mwanzo labda?
nimegundua kwa sababu wakati nipo chini sikuwaona.
Okay.
Sasa nimeinuka ndo nimewaona. Kwa hiyo si kwamba amekuja kuniinua, amekuja kufuata maslahi. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Na tunaona Komando umealikwa sana Kenya, umefanya pia huduma na waimbaji wa kule, umefanya korabo. Labda utofauti kati ya waimbaji wa Tanzania na wa Kenya uko vipi?
Au tofauti ni kwamba wote tunaimba nyimbo za Injili, wote tu tuko sahihi, japokuwa sasa unajua kuna maendeleo na kuna mabadiliko. Kila nchi ina utaratibu wao na mabadiliko na kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mwimbaji wa Kenya anaimba gospel lakini huku amesuka. Yale ni mazingira yao, lakini huku unaweza ukaonekana kituko. Kwa hiyo yale ni mazingira yao, lakini sisi wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Sioni tofauti. Yeah.
Na chochote ambacho ungetamani kukizungumza na sijakuuliza?
Ambacho tu ningesema tu ni kwamba wanaonitazama, mashabiki zangu waniombee kwa sababu naamini Mungu anapomuinua mtu vita inakuwa ni kubwa sana, lakini naomba waniombee na waendelee kuniombea kwamba nisije nikainuka baadaye. Unajua kuna kuinuka na kuna kuinuliwa. Mimi natamani niendelee kuinuliwa, sio kuinuka au kujiinua mwenyewe. Hicho tu ndo naomba waniombee niendelee kunyenyekea na kushuka.
Na unahisi kama kuna marafiki ambao sasa hivi wamejitenga mbali na wewe kwa sababu ya umaarufu ambao umeupata?
Siwezi jua hilo, lakini inawezekana wapo au hawapo, lakini naamini tu kwamba hivyo vitu havipo, na hasa wanaojitenga ni wale ambao wao kwanza walikutenga. Narudia tena, wanaojitenga ni wale ambao kwanza wao walikutenga, alafu Mungu akafanya njia kwako. Mwisho wa siku watahisi kwamba na wewe utawatenga kama walivyokutenga. Kwa hiyo watajitenga wenyewe, na ndio hao ambao huwa ni wa kwanza kuongea maneno ambayo si mazuri. Lakini mimi naamini kwamba yule niliotoka naye kipindi kile nipo chini ndiye huyo huyo. Nikimwambia bwana kufanya kazi na mimi nataka kiasi fulani, sio kwamba ni kwa nia mbaya. Ninapokuwa maarufu au ninapokuwa na jina kubwa, majukumu yanakuwa makubwa vile vile. Umeelewa? Nilikuwa napanda daladala, sitapanda daladala tena. Nilikuwa nakula kula sehemu yote ovyo, sitakula. Kwa hiyo bado unakuja kuta kwamba ni hela inayotakiwa. Sasa nisipomwambia kwamba changia kiasi fulani tufanye kazi, atasema mbona mwanzoni uliniambiaga free. Sawa, ilikuwa ni mwanzoni kwa sababu daladala nilikuwa napanda. Lakini kwa sasa si kwamba ni kwamba najiinua kupanda kukataa daladala, hapana, ni mazingira. Jiheshimu ili uheshimiwe. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini sijabadilika. Komando ni yule yule wa jana na wa leo. Yeah.
Na mtu mmoja akaniambia kwamba Komando kwa huu moto ambao yuko nao kuroga bwana huku gospel pia wanarogana huku.
Kama ingekuwa ni kuloga basi ningeloga toka kipindi kile, kwa sababu nina zaidi ya miaka 17 naimba. Walionifuatilia na hata wewe mwenyewe unajua.
Yes,
Yeah. Sasa kama ni kuloga ningeanza kuloga kipindi kile.
Wakasema utalogwa.
Mimi siwezi kuloga.
Watakushusha yani.
Siwezi kushona mtu yeyote. Tena narudia. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akanishusha mimi. Kwa sababu aliyeniinua sio mwanadamu, ni Mungu. Ukiona nimeshuka ujue ni Mungu ndiye ameshusha. Kwa wakati wake ametaka kumuinua mtu mwingine, sio mwanadamu, hawezi. Yaani mwanadamu hawezi. Mimi nakwambia mwanadamu hawezi. Kwani unafikiria wapo ambao wanapambana nishuke?
Wapo.
Wapo, lakini hawawezi kwa sababu anayefanya promotion ni Mungu, sio mwanadamu. Wala sio channel wala sio nini, hapana, ni Mungu tu. Yeah.
Ila unaamini kwenye gospel pia uchawi upo?
Sasa unajua kwenye wanasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Kwa hiyo hao inawezekana wapo, ila sijawahi kuwashuhudia.
Okay.
Lakini inawezekana wapo. Inawezekana wapo. Yeah.
Simba, kama tutamaliza na akapera fupi tuweze kuendelea.
Lakini nimetoka kuimba, unajua sauti imekauka.
Najua.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Yeah, imekula kwenu, imekula kwenu. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.